Leo angalieni, tumesema Dar es Salaam tunataka iwe safi. Niambieni, umemwona kiongozi yupi wa chama cha upinzani, eza mbunge au mwenyekiti wa chama au katibu mkuu? Tena wengi wanakaa hapa Dar es Salaam wote karibia, waliotoka wakasema kwa kweli tuungeni mkono kampeni ya usafi, sababu wananchi wanaangamia. Hawawezi, kwa sababu wao ni wapinzani, sisi ni serikali. Ila nikitokea tatizo Mnyamani huku kuna mafuriko, kipindupindu kimetokea, watu wamekufa, utaona wanaitisha vyombo vya habari. Tunashangaa serikali inavyowatelekeza wagonjwa. Tulifikiri wagonjwa hao walitakiwa kupewa pesa. Sasa watu wana akili kweli? Kwa nini hatuungani kutafuta majibu ya changamoto zetu, bali tunasubiri kupingana kwenye tatizo lishakwisha kutokea? Tunapotafuta majawabu ya changamoto zetu hatuungani, hatuungani. Mimi nilifikiri hata kwenye Bombardier pamoja na Dreamliner nilitegemea kumwona mtu kama Mbowe, nilitegemea kumwona mtu kama Mbatia, nilitegemea kumwona mtu kama Maalim anasema tunaunga mkono ununuzi wa ndege, tena tunataka shirika letu la ndege lifufuliwe na tuwe na ndege nyingi zitakazotamba Afrika Mashariki, zitatamba Afrika na duniani. Tuna utalii, tuna kila kitu. Leo hii Ufaransa kwa mwaka wana watalii wasiopungua milioni 80. Lakini ukienda Ufaransa utakuta magofu, utakuta makaburi, utakuta minara kwamba hapa ndio tulipotoka kupigana Ujerumani, huu ndio mnara ulijengwa. Lakini wana watalii milioni 80 kwa mwaka. Sisi pamoja na mlima Kilimanjaro, Ngorongoro na kila aina ya wanyama tuna watalii milioni 1.3 kwa takwimu za mwaka jana. Kule wanaenda kuangalia makaburi na minara na picha za watu waliokuwa wanapigana, wamemaliza story na ule mnara mwingine waliojenga ule, basi kuishi. Sisi tuna utalii wa ajabu. Kwa nitegemea wangesema tunaunga mkono ndege, tena tupate na watalii, tufanye na biashara, lakini tunaongeza wazo kwenye hizo ndege zinazonunuliwa na serikali, angalau asilimia 20 au 30 wapewe share wananchi, na wao wawe na ownership, wawe sehemu ya umiliki wa ndege. Nafikiri Rais Magufuli angekataa, lakini wanapinga, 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 alafu ndio wanapanda hizo ndege. Wakishapinga wakitaka kwenda Kilimanjaro, unaona wanapita kwenye flyover hao. Alafu hata kusema asante Magufuli akiwa pale kwenye flyover hawawezi. Siku hiyo tunazindua ile flyover, nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, kwa sababu hao nimewaalika kuja hapa wamegoma, na mimi wanawaalika wote. Wote tunaongea, bwana napigia simu Mbatia wote, ukiwapigia wanapoongea utafikiri malaika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jambo hili ni jema, lakini karatiba kamenibana kidogo. Wewe niangalie namna ambavyo naweza nikafanya, lakini jambo hili nitashiriki. Mnaanza mkutano mpaka mnamaliza? Hakuna. Asikia nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, sababu hawa hawaji kuunga mkono wala kwenye uzinduzi hawaji. Manake wanaonyesha hadharani wanakupinga. Sasa mimi nizuie wasipite kwenye flyover wakiwa wanaenda wapi? Airport, wabaki kwenye foleni. Nikagundua nikiwazuia kwenye flyover watazunguka kupita kwenye barabara ya kilomita 16 inayotoka Mbezi Mwisho inakuja kutokeza hapa Kinyerezi kuja mpaka Majumba Sita pale kwa upande wa kwenda Banana. Na yenyewe amejenga Magufuli. Sasa utawazuia barabara zote amejenga nani? Kama pale Kiwalani kuna zaidi ya kilomita si ngapi? Kuna bilioni nyingi tu zinajenga barabara. Sasa kote mbona hawa watu hawaungi mkono? Hoja yangu ni nini? Ninaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam,
Ushaandika
tunapomaliza uchaguzi tukawapata viongozi, hebu tuungane nao watimize yale walioyaahidi.
haya, hii not heavy.
Tusio upande wa kupinga. Tukipinga tunajichelewesha sisi wenyewe na tunakula hasara sisi. Mimi naamini ya kwamba mtu akiahidi alafu ukatengeneza mazingira ya kuitimiza ahadi yake, mambo yanakwenda vizuri.